Friday ndio hiyo imeweza kufika, tukiendelea na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana tunaendelea na kumalizia hii wiki tukiwa na ushuhuda ya kwamba ameweza kuwa ni mwaminifu kwetu, ameweza kuendelea na kutulinda, ameweza kutubariki na uhai kwa siku ya leo, hii siku ya Ijumaa, ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Stephen Kivuva akaweza kuendelea na kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo aliweza kuanza hiyo siku ya Jumatatu. Basi kwa asubuhi ya leo, karibu tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Naam, nakusabahi tena asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, leo ikiwa ni Ijumaa. Tumaini langu kwamba wakati unapoendelea kukaribia wikendi, Mungu anazidi kukubariki na anazidi kukuinua kupitia njia yake maalumu. Basi na kusabahi tena na kukaribisha kwa mikono miwili ili tukazidi kubarikiwa neno la Mungu kupitia kipindi chako ukipendacho, kipindi Manyunyu ya Baraka. Na kabla tujalipokea ili neno, tukapate kwanza kuomba. Ewe Mungu muumbaji mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ninakushukuru Yesu ni kwa sababu ya mtazamaji wetu. Namuombea kwako ukambariki na ukamuinua kwa njia yako iliyo maalumu. Bwana Mfalme, tusaidie na utulinde kwa yote, kwa sababu wewe ni Bwana unayejali watu wako kila wakati. Ninakumbuka watu wako kwa wainue na kuwabariki kupitia njia yako. Na kwa sababu wewe ni Mungu tupea wokovu, ninaomba Bwana Mfalme ukafikia watu wako, na neno lako likazidi kuendelea mbele, sababu wewe ni Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu ambaye nakuamini. Amina. Basi asubuhi ya leo ningependa tulisome la Mungu kwenye kitabu cha Marko Mtakatifu sura ni ile ya 16 na mstari wa 16. Mada yetu ya leo ni kwamba tuamini Yesu Kristo tupate wokovu. Tuamini Yesu Kristo tupate wokovu. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hili ni neno lenye wazi kabisa, na mtumishi wa Mungu Marko alipokuwa anaandika hili neno aliliweka wazi kwetu tuamini. Je, tunaamini nini? Na je, wewe unaamini nini? Shakumbuka kwamba dunia hii watu waamini vitu tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanaamini waganga, kuna wale ambao wanaamini nguvu za giza, na kuna wale ambao wanamwamini Mungu na Yesu Kristo kama mwokozi wao. Na sijui kuamini kwako kuko upande gani, lakini ujue ya kwamba unapomwamini mwanadamu, andiko ni wazi kwamba umelaaniwa. Anayemwamini mwanadamu na anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa. Lakini amtumainie Mungu, Biblia inasema amemfananisha na mlima wa Zayuni, yule ambaye hata mawimbi yakija hautikisiki. Mpenzi mtazamaji, ningependa uamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Huenda ukakosa kuelewa na ukakosa hata kufahamu kwamba Yesu Kristo alikuja kukufa kwa ajili yetu. Na nimeshatambua hata Kenya hii kuna wale ambao hawaamini kwamba kuna Yesu Kristo. Je, ya kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi, na sisi wa Kristo tunaamini ya kwamba Yesu Kristo alishuka na akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Na andiko hapa limesema ya kwamba aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kama walimesema utahukumiwa kama utaamini na uokoke na uokolewe na damu ya Yesu, basi unangojea nini? Ningependa kukutia moyo na nikuulize ya kwamba pengine huenda yale matatizo ambayo unakumbana nayo, kama una uhusiano na Mungu, hata tukikuombea basi haikuwa na maana sana. Lazima ujiconnect, lazima uwe katika mikono miwili na ujiconnect na Yesu.
Lazima iwe na sambamba unatembea na Mwokozi, ili kwamba tunapoenda kukuombea tuwe ni kama tunakusaidia wakati wewe unaomba, tunasaidiana maombi ili kwamba tukaweze inuana kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tutambue ya kwamba tumwamini Yesu Kristo kama Mwokozi, yeye ambaye alitufia msalabani, akatundikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, damu ikamtoka ikamtiririka msalabani, akalia kwa uchungu kwa sababu yetu. Yeye ni mwenye rehema nyingi, anakungojea wewe uje karibu, kwa sababu sasa ni wakati wetu wa kumtafuta Mungu. Si Mungu kuja kututafuta, alikuja akatutafuta tukiwa wenye dhambi, tukiwa kwenye giza, tukiwa hatuna tumaini. Sasa ni wakati wa karibu mbinguni. Sasa ni wakati wetu tumtafute huyo Mungu. Ni mtamu, ana mambo mema, na ukiwa ndani yake hakika unapata furaha ya ukweli. Yeye ni Mungu, yeye ndiye Baba, yeye ndiye Mwenyezi. Tukimbilie kwake Yesu, tumwamini Yesu ili kwamba tukapone. Kwa mapigo yake tumeponywa. Na kama tutamkimbilia Yesu katika magumu yetu, katika shida zetu zote, na tubatizwe, basi tutaokoka. Utaokoka. Na kama utamjua Yesu na wewe karibu naye, umuombe chochote utakacho. Biblia ikasema ya kwamba ombeni chochote mtakacho nami nitawapea. Si yeye ana mwana akiitisha mkate, Mungu akampatia mawe. Mungu hupatia wale wake kile ambacho anamuomba. Amini tu na Mungu atakujalia, Mungu atakuinua na Mungu atakuwezesha. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Ee Baba Mwenyezi Mungu, ninakuomba Bwana ili ukapatie mtazamaji wetu yule ambaye hajakuamini, aamini jina lako Bwana, ukamfikia kwa njia ambayo anaweza elewa, ili kwamba aweze jiunga na furaha yako, ili siku ya kiyama ikifika asiaibike. Bwana, unamuombea kwako, na hata kama mfalme afahamu, Bwana mfalme mfahamishe, na Bwana mfalme mtie moyo wa kutaka wokovu, kwa sababu wewe ni Bwana. Saidia wale vijana, saidia wamama, saidia wazee, katika jina la Yesu Kristo wakaweze kupata wokovu, wale ambao hawajapata wokovu. Na ni katika jina la Yesu nimeomba pamoja na kuamini. Amina. Bwana akubariki unapoingia wikendi. Naona wikendi njema, na Bwana akubariki, na hadi hiyo kesho tukutane tena. Bwana akuongoze na neno litaendelea. Shalom, shalom, shalom.
Tuamini Yesu Kristo ili tukaweze kupata wokovu ama kupokea wokovu. Yule ambaye ataweza kuamini na pia kuweza kubatizwa, huyo ataweza na kuokolewa. Je, wewe mtazamaji wangu, uliweza kuamini huyo Yesu Kristo? Uliweza kubatizwa ama unaendelea na kuamini nani? Hilo ni swali ambalo nitakuachia asubuhi ya leo. Lakini kulingana na hilo fundisho ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo, ninajua ya kwamba kwa yule ambaye hajawahi chukua muda wake, hajawahi jiangalia, hajawahi kuchukua yani kumwamini huyo Yesu Kristo na hata na kubatizwa, ataweza kuchukua hatua na ataweza kuyafikiria na ataweza kufanya hivyo hivyo ili akaweze kupokea wokovu. Pasta Mbarikiwa ni kwa sababu ya hilo neno. Nawe mtazamaji wangu, mahali ambapo utaweza kuwa mahali ambapo utakuwa unafanya kazi, wengine najua hata wameweza kutoka wakiwa wajui kile ambacho wataweza kupata mbele yao. Mungu anawajali, Mungu atembee pamoja nanyi, maana anawapenda. Na kwa wale ndugu zetu ambao mnaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia Ibada njema. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu akaweze kuwabariki. Bye bye.